Amina. Nimekutana na wanawake wengi tofauti tofauti ambao wamekuwa wana uchungu ndani ya mioyo yao, wamekuwa wakihuzunika, wamekuwa wamekata tamaa kutokana tu kwamba wanasema mimi nimeolewa, maisha yangu ni magumu. Kila nikitamani kufanya biashara mume wangu hanipi mtaji. Kila nikitamani kuanzisha kitu nashindwa kwa sababu sina pesa ya kuanzisha biashara. Lakini ukimuuliza huyu mwanamke mtaji huo unahitaji bei gani, kitu ambacho anakwambia anaanza na milioni kupanda juu. Wakati kiuhalisia kwamba akianza kuitafuta hiyo milioni akiwa amekaa ndani hawezi kuipata hata mpaka akazeeka. Yaani anawaza biashara kubwa ambayo hana uwezo nayo kwa wakati huo kuweza kupata fedha ya kufanya. Wakati kuna nafasi nyingi ambazo unaweza kufanya kidogo, lakini kupitia kile kidogo ukaweza kufika pale kwenye milioni. Kuna mwanamke mwenye akili nzuri humu ndani leo. So nakutana na malalamiko mengi na huzuni juu ya wanawake. Leo nikasema niongee na wewe mwanamke ambaye uko hapa, ambaye unanisikiliza na yule ambaye ananitazama pia, ya kwamba kidogo ambacho unacho Mungu anataka akione. Anataka aangalie kile ambacho unacho mkononi ili aweze kuanza kukikuza na kuweza kukufikisha kwenye ile kusudi lako la mtaji wa milioni 5. Nitaanza na mfano wangu rahisi sana, naomba muuza mboga wangu uje haraka sana. Nimetoa huu mfano ambao ni rahisi sana kwa mwanamke yoyote kuanzisha jambo. Huu mfano hauhitaji 500,000. Huu mfano hauhitaji 100,000. Huu mfano hauhitaji 50,000. Huu mfano hauhitaji 30,000. Huu mfano unahitaji hela ndogo sana, lakini unahitaji mwanamke mwenye akili nzuri. Mwanamke mwenye akili nzuri ana uwezo wa kufikiria mfano huu na akaanza na akaacha kukaa ndani na kulia. Wako watu ambao wamekaa wameambiwa kabisa isipite siku bila wewe kula mboga za majani. Yuko mtu ameambiwa ili uweze kuwa sawa katika afya yako ni lazima ule mboga ya majani. Lakini yule mtu hana mboga ya majani nyumbani, hajalima. Anatarajia mwanamke mmoja ambaye amekaa nyumbani analia apite na beseni la mboga ya majani aweze kununua. Lakini huyo mwanamke amejisahau, amekaa nyumbani analia, anataka mtaji wa milioni 5, anataka mtaji wa milioni 10. Nataka nikwambie kidogo ambacho unaweza kuanza nacho ndicho kitaenda kukupa mtaji mkubwa. Wanawake tunakutana na changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi. Mfano hata huyu muuza mboga kuna changamoto anakutana nazo. Mfano unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu ukagonga, hebu muuza mboga fanya ndo umeenda umekuja nyumbani kwangu sasa unauza mboga asubuhi. Asubuhi hapo unamkuta mwanamke ambaye anajua yeye kaolewa, mimi nimeolewa, mume wangu anafanya kazi ofisi fulani, mimi nina nyumba. Anasahau kwamba kuna wanawake wenzake anapaswa kuwaheshimu na kuwasupport. Anajiona kwamba yeye ndo kila kitu, anaanza kudharau wanawake wengine. So kwa yule mwanamke ambaye anaenda anauza kitu, anaweza akaanza kumdharau, akamchukulia kwamba huyu naye vipi. Hebu tuone mfano. Lakini bado mwanamke mwenye akili nzuri, nataka nikwambie, hupaswi kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Hata mtu akuongelee vipi, hupaswi kukata tamaa. Hata mtu akutukane vipi, hupaswi kukata tamaa. Unapaswa kusimamia lile kusudi ambalo unaliamini kwamba kupitia hili nataka nifike sehemu fulani. Karibu muuza mboga. Hapo sasa mimi ndo mama mwenye nyumba, niko nyumbani busy na simu. Yaani
Wenyewe. Odi odi. Odi jamani.
dada, karibu. Salama. Hivyo dada, ulisikia humu ndani wanaishi viziwi? Sasa hizo hodi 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 hodi, umesikia sisi hatusikii? Ah, nimeshanunua. Tushanunua. Ah, sawa nenda. Hebu nenda bwana wewe. Hiyo Kwanza huyu muuza mboga ametritiwa vibaya na mwanamke ambaye yeye kajiona kamaliza. Huyu mwanamke mimi namuita hana akili nzuri, kwa sababu mwanamke mwenye akili nzuri siku zote anamsimamisha mwanamke mwenzie. Mwanamke mwenye akili nzuri siku zote anatamani wanawake wenzake wasimame vizuri, kwa sababu wanawake sisi ni jeshi kubwa endapo tukiwa pamoja. Siku ya pili. Siku ya pili tena.
Odi. Wenyewe. Halo, halo, halo. Mboga.
Wewe dada,
Za asubuhi shoga yangu.
mimi ni shoga yako.
Salamu.
Unavyonitazama naweza nikawa na ushoga na wewe?
Salamu tu ndugu yangu. Mboga nauza fungu moja 500. Fungu moja 500 dadangu. Na leo nimekuja na kisamvu.
Unaona kisamfu? Ila dada, ukija siku nyingine uwe unagonga polepole, ili ni geti tumenunua ndugu yangu, sio kwamba tumepewa tu bure.
Sawa shoga yangu, usijali.
Ni gharama. Unajua mara nyingi maskini hawajuagi gharama za vitu. Nyie mnahisi kitu haya ni mabati, ili ni geti tumenunua.
Sawa.
Uwe unagonga polepole, sawa?
Sawa, sawa shoga yangu. Sawa, sawa. Samahani sana, samahani.
Kisamfu bei gani?
1000. 1000 kwa pamoja.
Kopo.
1000.
Basi kwa sababu yani sijala kisamfu siku nyingi, nakumbuka enzi hizo alikuwa ananipikiaga bibi yangu kijijini, toka kipindi hicho sijala. Hebu naomba dada, dada, lete bakuli. Lete bakuli. Okay, naomba za 2000.
Sawa.
Aya, asante sana. Okay. Huyu mtu mara ya kwanza alimtreat vibaya yule mwanamke. Kilichomfanya yule mwanamke aweze kufanikiwa kwa mara nyingine ni yeye kutoweka hasira ndani yake. Ni yeye kutoona kwamba kwa nini mwanamke mwenzangu kanijibu hivi. Yeye yule mwanamke alichokiona ni kwamba hata kama fulani kanijibu vibaya, ila bado tu nitaendelea kuwa mwema kwake. Siku nyingine yule mwanamke aligundua kwamba huyu mwanamke mbona namjibugi vibaya, lakini bado yeye hajawahi kuonyesha hasira. Nini kilichotokea? Mara ya tatu akaja. Karibu.
Hodi.
Karibu mzima shogangu za nyumbani.
Mzima. Nzuri. Wazima watoto.
Leo umeleta nini?
Nina matembele hapa, nina mchicha mzuri kabisa.
Mchicha mzuri sana huu. Alafu leo nina mgeni, mama mkwe wangu amekuja katoka mkoani, sasa alikuwa anaumwa umwa, wamesema nimtengenezee mchemsho wenye mchicha mchicha. Mchicha wako mzuri sana.
Ninayo. Ninayo.
Jamani, asante sana. Naomba fungu 4. Hivi unaishi wapi?
Na naishi tu hapo jirani embassy hapo chini.
Unaishi Embassy. Oh jamani, una watoto?
Ninao.
Mume?
Ninaye.
Unauza mboga kwa nini?
Si ndio hivyo wanawake inabidi tufanye kazi, tusikae tu tusubirie wanaume watutengenezee maisha sisi wenyewe.
Jamani, hongera. Jamani, hongera sana. Sasa huu mtaji wako bei gani?
Asante. Mtaji wangu tu nilianza na 10,000.
10,000. Unatamani kufika wapi kwenye kazi yako hii?
Natamani tu niwe na bustani hata ya kwangu mwenyewe, genge kubwa, ni ajili watu wanauza mboga za majani, niinue na wanawake wenzangu.
Okay. Jamani, makofi kwake. Sasa shoga yangu, mimi kiukweli ninatamani nikusapoti kutokana na mawazo yako. Unatamani kuwa na sehemu ya kulimalima. Nina shamba langu kule Goba kule, na lipo karibu na mto mto hivi. Na uwezo wa kukupa ukalima, halafu sitaki chochote, yani wewe lihudumie tu, lima, saidia wanawake wengine ili na wao pia waweze kujikwamua kimaisha.
Sawa.
Kwa kupitia kazi hii wanao wanasoma, wanakula, wanavaa.
Asante sana dadangu. Wanasoma. Vizuri kabisa.
Hongera sana jamani.
Asante.
Nitakusaidia basi, nitakupa namba yangu tuwasiliane, sawa?
Asante sana dadangu.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya. Haleluya mwanamke.
Mwanamke mwenye akili nzuri ni mwanamke wa namna hii. Ana kitu kidogo cha kuanzia. Acha kuwa na akili nzito ya kusubiri milioni 5. My dear, utazeeka huna kitu cha kufanya. Hata kwenye Bible Mungu anauliza una nini? Musa una nini mkononi? Musa una nini? Ili aweze kumtumia katika miujiza, Musa alisema nina fimbo. Kupitia ile fimbo Mungu aliweka nguvu ndani ya fimbo akaanza kutumika. What do you have? Nini unacho? Machozi? Kulia muda wote ndani. Nitakwenda kusoma neno katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17 mstari ule wa 10. Nitasoma. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Hebu sema, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Naye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Makofi kwa Mungu. Hapa palikuwa na mwanamke mjane katika mji wa Samaria. Mji wa Samaria ulitangazwa njaa kwa sababu mvua ilikoma kunyesha kwa muda mrefu. Mvua ilikoma kwa miaka mingi kunyesha, pakawa pana njaa ambayo ni kali sana. Huyu mwanamke mjane alikuwa hana mume. Ukisikia mtu mjane, maana yake ni kwamba hana mume. Alikuwa peke yake, tumaini lake ambaye alikuwa ni mume wake lilikuwa halipo tena. Tumaini lake ambalo lilikuwa ni mume wake lilikuwa limepotea. Kwa alikuwa amekaa peke yake, alikuwa hana tumaini jingine. Lakini mbaya zaidi, huyu mwanamke aliachwa na mtoto. Alikuwa akiishi na mwanae. Njaa wakati ikiendelea, yule mwanamke aliweza kuishiwa chakula. Akabakisha konzi moja, akabakisha unga kidogo wa kutengeneza konzi moja. Hiyo konzi alitarajia kwamba atengeneze ale na mwanae wasubiri kufa, kwa sababu alijua baada ya kula ile konzi hakuna tena atakapopata unga. Yawezekana ndugu zake walimkimbia, walimfukuza, maana hata wao pia walikuwa katika kijiji kile kile chenye njaa. Yawezekana baba yake na mama yake walimfukuza, kwa sababu hata wao pia waliishi katika kijiji chenye njaa. Yawezekana majamaa na marafiki walipowaona walifunga milango, kwa sababu hata na wao pia wanaishi katika kijiji chenye njaa. Maisha yake yalikuwa hayana msaada popote pale.
Alijua ya kwamba msaada wangu haupo popote, lakini alisahau ya kwamba there is God. Alisahau yuko Mungu anaitwa El Shaddai. El Shaddai maana yake ni Mungu zaidi ya Mungu. Mungu anayeweza kufanya zaidi ya yasiyowezekana. Mungu anayeweza kufanya ambayo yale hayawezekani. Huyu mwanamke alikata tamaa, akajua leo ndo mwisho wangu wa maisha. Alijua acha nikampikia mwanangu ale, tusubiri kufa. Lakini mtumishi wa Mungu alienda mbele yake akamwambia ya kwamba sijaja mimi kama mimi, ila yuko aliye ndani yangu amenituma juu ya maisha yako. Amenituma juu ya maisha yako. Haijalishi umeachwa na mume, haijalishi mchumba wako amekukimbia, haijalishi mume wako amekufa, lakini mimi nimembeba mume wa wajane, mimi nimembeba mume baba wa yatima. Leo nimekuja kutangaza ndani kwako hapata pungua. Ndani kwako hapata pungua. Chupa yako ya mafuta haitapungua. Unga wako hautapungua. Sijui umepungukiwa nini katika maisha yako. Leo nasema havitapungua. Mungu amenituma nikutangazie wewe mwanamke. Sijui una kiasi gani katika nyumba yako. Sijui una kiasi gani mfukoni mwako. Sijui una kiasi gani kwenye akaunti yako. Nasema Mungu ameniambia havitapungua. Havitapungua. Huyu mwanamke alikuwa na habari mbaya. Hii habari ilikuwa ni mbaya juu ya masikio yake. Habari ya kwamba kuna njaa na hakuna msaada popote. Yawezekana kuna habari umeisikia, sijui imetoka kwa dokta, sijui, lakini Mungu amenituma nikwambie ya kwamba hutokufa kwa hiyo habari ya dokta, hutokufa kwa hiyo habari ya familia, hutokufa kwa hiyo habari ya nchi. Mungu amenituma nikwambie hutokufa. Atakujaza afya yako, atakujaza uzao wako, atakujaza biashara yako, atakujaza ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nini kimepungua, sijui nini una hofu nacho kwamba ndio mwisho wake. Je, amekwambia kwamba hawezi kukusaidia tena? Alikuwa anakusomesha, amesema hawezi kuendelea tena kusomesha mwanao. Au alikuwa anasomesha mwanao, leo hii hayupo tena duniani, amekufa. Unawaza kwamba itakuwaje, nani atamsomesha? Sikiliza nikwambie leo, mwana wa Mungu, lakini wewe utakuwa wa kwanza kuwa na cheo, utakuwa wa kwanza kukopesha, utakuwa wa kwanza kuwa na kampuni, utakuwa wa kwanza kukimbiliwa na watu, utakuwa wa kwanza kuwa na kibali, utakuwa wa kwanza kukubalika. Yawezekana hawakukubalika wao, lakini Mungu atakufanya ukubalike wewe. Sijui uko nchi gani, sijui uko katika mazingira gani, lakini Mungu ametangaza kubadilisha maisha yako. Kuna watu wengi wanaishi nje ya nchi, maisha yao ni magumu, wanafanya kazi za aibu, wanafanya kazi mbaya, lakini ndugu zao Tanzania wanahisi kwamba wanaishi kwa amani sana. Ndugu zao wanajua wale ndugu zetu hawatutumii fedha, wanaishi maisha mazuri, lakini uhalisia ndani yako unaujua vile jinsi ambavyo unaishi. Nimesimama nikiwa kama mtumishi wa Mungu sahi, nikiwa kama nabii wa Mungu sahi, ninatangaza Mungu akupe kibali huko uliko. Mungu akupe kazi yenye heshima huko. Mungu akakustahilisha huko uliko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako imebarikiwa, mikono yako imebarikiwa, ndugu zako wamebarikiwa, miguu yako imebarikiwa. Utakapokanyaga utapateka. Neno limesema kanyaga popote nimekupa. Nenda anza kufanya vitu. Mungu atakutangaza kimataifa. Mungu atakutangaza kimataifa. Mungu atakuinua viwango vingine. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. El Shaddai.
El Shaddai ndiye Mungu wetu, Mungu aishie milele, Mungu ambaye anatupenda sisi. Ametuahidi ya kwamba anatupenda. Amesema tumuombe lolote naye atatupatia. Katika kuomba kwetu tuchukue na hatua pia. Chukua na hatua pia za kufanya mambo. Mungu atakwenda kukubariki. Mungu atakwenda kukubariki. Sijui unataka baraka pande gani, lakini Mungu atakwenda kukubariki in the name of Jesus Christ. Baraka za Mungu zinataka mwanamke mwenye akili nzuri. Hapa nilipo mimi sikuwa hivi kama jinsi unavyoniona. Nilikuwa na historia nyingine kabisa ambayo ungeijua wewe usingeniangalia leo. Lakini Mungu alijua ya kwamba mimi ni mtumishi wake. Kote alikonipitisha alijua ananipitisha kwa sababu ili nije kuwa mtumishi wake. Mimi unaponiona nimelala chini, nimeshawahi kuuza hata miogo, nishawahi kufanya kazi mbalimbali ngumu, lakini bado Mungu alisema kwamba siku moja utafanya kazi ya kuatia moyo wa mama, kuatia moyo wanawake, ya kuatia moyo mabinti, ya kuatia moyo watu mbalimbali. Na Mungu ndicho anachokifanya saa hii. Mungu akakubariki wewe ambaye unaamini. In the name of Jesus. Nini ambacho anakitaka Mungu toka kwako? Ni utayari. Utayari wa moyo, utii, unyenyekevu na kumpenda yeye. Kumpenda kwa moyo wako wote. Umesikia kuna uinjilisti, toka nenda kafanya uinjilisti. Umesikia kuna kwenda kufanya sehemu fulani kazi ya Mungu, nenda na watumishi wa Mungu. Ukisikia kuna jambo fulani la kuchangia, changia hata kile kidogo ulichonacho. Huyu mwanamke mjane alikuwa na kile kile cha mwisho, lakini alimtii nabii wa Mungu akakitoa kile cha mwisho. Nini Mungu alikifanya kwake? Hakupungukiwa, hakupotelewa. Bible inakwambia huku mbele kwamba siku zilivyoenda hata njaa kule imeshaisha, mwanae na huyu mama alikufa. Alikufa sio kwa njaa, alikufa tu kawaida. Lakini kwa sababu alijua kwamba mimi nina connection nzuri na huyu nabii wa Mungu, alimwambia nabii wa Mungu, unakubali mwanangu afe? Unakubali maisha yangu yafe na wewe upo? Bible inakwambia Elia alimlalia yule mtoto mara tatu, akabadilishana naye mwili mara tatu, akamwambia Mungu, rudisha afya ya huyu kijana, rudisha roho ya huyu mtoto. Na roho wa Mungu alirudi juu ya yule kijana akafufuka. Yawezekana kuna biashara imekufa, yawezekana kuna ndoa imekufa, yawezekana kuna mahusiano yamekufa. Ninatangaza kama nabii wa Bwana ya kwamba ndoa ikarudi kuwa mpya, biashara ikarudi kuwa na uhai, nyumba yako ikarudi kuwa na afya, kila jambo likastawi juu ya maisha yako. In the name of Jesus Christ. Receive in the name of Jesus.